Hiyo dola 500,000 ambayo imekuwa inazungumzwa sana kama relief ya hii COVID-19. Sasa FIFA baada ya ugonjwa na zikiwa zinatoka na masharti mengi. FIFA wakaona kwamba kwa nini sisi tung'ang'anie masharti yetu na kuwapa wanachama wetu hizi fedha mwezi Julai wakati sisi tuna fedha, wakati anahutubia marais wa MWA hizi, Infantino alisema kwamba hizi ni hela ambazo ni za mpira wa miguu, kwa lazima zisaidie mpira wa miguu. Kwa hiyo akaona badala ya kusubiri mpaka mwezi Julai, hebu turudishe nyuma hadi mwezi Mei hizi wanachama wetu waweze kupata, kwa sababu wafanyakazi hawana mishahara, kwa sababu hakuna activities yoyote ambayo inaingizia taasisi sasa hivi fedha kwa maana ya kuweza kujiendesha na kujikimu kwa maisha kila siku. Kwa hiyo akaona kwa nini watu wateseke, kuna coaches wa national team hawajapata fedha. Kwa hiyo tulikuwa tuna changamoto nyingi ambazo wao wakaziona kwamba ni muhimu waweze kutusaidia, na hiyo ilitokana na wao walitengeneza utaratibu wa MA zote kuweza kutoa maoni ili kujua tumeathirika kwa kiwango gani baada ya kuingia ili gonjwa la COVID-19. Kwa hiyo ndio hizo dola 500,000 zikatoka. Kwa hiyo hizo dola 500,000 ni sehemu ya ile operation cost, kwa maana ya zile bilioni 2 milioni 300 na tunazopewa kila mwaka. Tulikuwa tumeshapewa Januari bilioni 1 na milioni 150, then tumekuja kupewa tena bilioni 1 na milioni 150 kwa ajili ya nani ambayo ndio hiyo ya Julai ambayo imetoka mapema. Sasa matumizi yake ya hizo fedha, maana imekuwa maswali mengi hapa, nafikiri na wewe ulikuwa na ndoto lako nafuata. Matumizi yake, matumizi ni ya operational cost. Kwenye operational cost imeongea kwa kiwango kikubwa kwamba una timu za taifa na bahati nzuri niseme kwamba juzi hata hapa tulitoa kidogo changamoto ya swali kwamba kama kuna mtu anaweza akatutajia nchi yoyote barani Afrika ambayo timu yake ya taifa imecheza mechi za kimataifa 17, sisi tutatoa zawadi ya jezi. Sisi kabla ya Machi tulikuwa tumeshacheza mechi za kimataifa zaidi ya 17. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya operational cost. Kwa hiyo kama ulikuwa umechukua labda vitiketi kwa mtu, maana yake ndio sehemu yake ulimwambia nitakurudishia, maana yake yeye atakukaba kwamba bana, bora nimesikia umepewa. Lakini kuna mishahara ya wafanyakazi, kuna mishahara ya makocha wa timu ya taifa. Tumeajiri kocha wa timu ya taifa kwa maana wa senior, na tuna kocha vile vile wa timu ya taifa wanawake na yeye tumemwajiri. Kwa hiyo ni sehemu ya mishahara, lakini vile vile kuna changamoto ambazo tulikuwa tunakutana nazo hapa za madai, kwamba unapopata madai ya timu kwa maana ya kuna timu hizi za kuta watu wanaongea sana, lakini kuna issue ya waamuzi watu wamekuwa wanaongea sana. Kwa hiyo ndio pale ambapo TFF inapokuwa inapata fedha zake za operation, pamoja na kwamba hizi fedha haziwezi zikatatua matatizo yote, huwa tunaangalia ni maeneo gani ambayo tunaweza tukasaidia, na sio kwamba ndio tunalifanya wakati huu, tumekuwa tunalifanya kwamba pale tunapokuwa tunatakiwa kusaidia kwenye maeneo ambayo tunatatua changamoto ambayo tumewakabidhi bodi ya ligi, sisi huwa tunaingia moja kwa moja. Kwa hiyo hiyo sio siri, tumekuwa tunafanya. Kuna ligi ya wanawake na kwenye kuna changamoto vile vile ya madai yao ya waamuzi. Kwa hiyo ni maeneo ambayo yapo kwenye operational ambayo yatafanyiwa kazi kwa kupata hizi fedha. Kwa hiyo niseme tu kwamba fedha zimepokuja kwamba zimekuja kwa ajili ya shughuli za operation ambazo nimeziainisha hapo mwanzo kwamba kazi za timu ya taifa, kazi za utawala, kwa maana ya watu wa media hapo kwenye website, lakini hizi tunaposema hizi local competitions kwa maana ya kuorganize local competition ndio hizo ni kuna mashindano ya vijana haya ya under 15, under 17, lakini kuna mashindano ya ligi ya wanawake ambayo tumekuwa tuna support. Ukiangalia sponsorship ya ligi ya wanawake ni milioni 150, si ndio? Lakini unaweza kuona ligi inachezwa mechi nyingi, maana hata kile ambacho tunakuwa tumezipa timu maana yake kinazidi zile milioni 150, kwa maana ya kwamba gharama za uendeshaji wa ligi yenyewe na pesa ambazo tunawapa ni pesa ambazo tunazitumia.